Imetanda eneo la Ndanu Falls mji wa Yala kaunti ya Siaya baada ya mwili wa mwanaume kuopolewa kutoka mto Yala. Wakazi sasa wakiibua hofu huenda matukio ya mwaka wa 2021 yakarejea. Mwaka 2021 miili 21 iliopolewa kutoka maeneo tofauti tofauti ya mto Yala. Mwige William na uketo wa taarifa hii.
Mnamo Jumanne, mwili wa mwanaume mmoja uliopolewa kutoka mto Yala na kuhifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Siaya. Jumatano, familia moja ikitambua mwili huo kuwa jamaa wao.
Na wamekuja wakaidentify wakasema kwamba hakika ni mtu wao, na huyo mtu wanasema kwamba ni mwalimu ambao alipotea siku karibu one week ago, ambao hawako wanaweza kumpata.
Kulingana na ripoti kutoka kwa eneo la Ndanu Falls, ni wakati ambapo baadhi ya wakazi waliokuwa wakifanya shughuli za usafi walipogundua mwili ukielea kwenye maji ya mto Yala.
Lakini kuna mwili ambao bado ilibaki pale ambayo haijatolewa, ambayo inafaa kutolewa bado, na tunaamini ya kwamba hata huenda kuna mwili zaidi. So changamoto ambayo tunauliza kama sisi kama shirika la Haki Kwetu ni vipi hizi mwili zinatupwa Yala na ni vipi zinakuja Yala peke yake, sehemu zingine hazipatikani zaidi kama Siaya na kama Yala.
Si mara ya kwanza miili kupatikana katika mto huu. Mwaka 2021 miili zaidi ya 15 ikiopolewa. Wakazi wa eneo hili sasa wakiibua hofu kuwa huenda visa vilivyoshuhudiwa hapo awali vikatukia tena.
Sehemu mingi tena utapata kwamba mwili inatupwa mara moja na watu wanashangaa, lakini hii ya Yala imekuwa kama tendency ya kwamba kila wakati mwili zinapatikana. Kwa hivyo tunasema kuna shida katika idara ya security.
Maswali sasa yakiibuka ni vipi miili huu tupwa katika mto huu, haswa eneo la Ndanu Falls mjini Yala, bila mtu yeyote kushuhudia lolote. Mwige William, TV47.